Asante kwa penzi nzuri tamu ulilonipa. Maana kama nilivyokuambia awali, nimekaa mwenyewe kwa muda mrefu sana, na mpaka nimeamua kuwa na wewe, ina maana ni nafasi kubwa sana nimekupa. Kiuhalisia nimekaa muda mrefu sana bila mahusiano. Ila kwa kuwa umenishawishi sana na umeonyesha dhahiri kwamba una nia ya kuwa na mimi, ndio maana nikafikiria nikaona sina budi, acha tu nikukubalie. Kwa nafurahi sana uwepo wako katika maisha yangu.
Asante pia, na nimefurahi kukutana na mwanamke kama wewe wa design yako. Na nikwambie kitu kimoja, tangu nizaliwe sijawahi kukutana na mwanamke ambaye amenipa mapenzi matamu kama wewe. Nimeenjoy sana.
Sawa babe, nafurahi kusikia hivyo. Nipo kwa ajili yako.
Nami pia nipo kwa ajili yako.
Ila ngoja tu nikupe angalizo kuhusu jambo fulani. Mpaka mimi nimeamua kuwa na wewe kimapenzi, ina maana nimejitoa sadaka.
Yeah.
Kwa hiyo na kwa vile umeweza kuniwini moyo wangu, umeweza kushiriki mapenzi na mimi, kwa inabidi hiyo milango mingine yote, hata kama kuna mwanamke ulikuwa naye jana, naomba umpige X.
Yeah. Ondoa shaka kuhusu hilo.
Alafu babe, unakumbuka nilikwambia nini kabla hatujafika sehemu hii?
Naam. Yes.
Nilikwambia hivi, mpaka nimeamua mimi kuwa na wewe, ina maana na nafasi kubwa sana nimekupa katika maisha yangu, ambayo kwa mtu mwingine sijaweza kumpa. Kiufupi mimi nina principles zangu za mahusiano, na ndio maana nimekaa muda mrefu sana bila kuwa na mwanaume yoyote. Sipendagi kuchanganywa changanywa ovyo. Nachukia sana mahusiano ya mafungu mafungu, yani mwanaume mmoja wanawake watatu, mimi hicho kitu sikipendi. Kwa hiyo kwa vile wewe tayari umeshautumia mwili wangu, basi nikuhakikishie tu, na wewe pia unatakiwa ufahamu kwamba kuanzia leo usifikirie kama tunaweza kuachana leo wala kesho. Mimi na wewe ni mpaka kufa. Yaani kifo ndicho kitakachotutenganisha mimi na wewe mpenzi wangu.
Umeongea vizuri sana na umeongea jambo la maana sana. Hata mimi mwenyewe napenda nikitulia na mwanamke nitulie na mwanamke mmoja. Kwa hiyo kuhusu mimi kukusaliti, hilo ondoa shaka. Mimi sitoweza kukusaliti, sitoweza kuongeza mwanamke zaidi yako. Mimi nimeshazama kwako na sitokuacha. Yaani kiufupi hatuachani.
Sawa, unajibu tu kiurahisi rahisi, lakini natakiwa hicho ukiweke kichwani, kwa sababu ya kwamba mwili wangu mimi sio mwili wa matangazo. Kwa hiyo baby, usifikirie kama tunaweza kuachana leo wala kesho. Mimi na wewe ni mpaka kufa.
Na mpenzi wangu, kuna kitu uliniambia kwamba una mtoto. Kwa hiyo nilikuwa naomba unielezee kuhusu huyo mtoto wako, hata unionyeshe picha nimjue. Unajua huyo ashakuwa mtoto wetu. Japokuwa kazaliwa na baba mwingine, lakini ni mtoto wangu na ni mtoto wetu kwa sababu tumeshafahamiana kimwili zaidi. Kwa hiyo naomba unionyeshe hata picha, hata siku nikikutana naye barabarani namnunulia hata pipi, kigauni. Kwa naomba unionyeshe picha. Nimjue mtoto wetu.
Sawa baby, nimekuelewa. Labda tu nikuonyeshe picha. Hapa.
Maisha yanaweza kukushushia heshima. Maisha yanaweza kukupa maradhi. Maisha yanaweza kukufanya uitwe jambazi.
Kimrembo changu anaitwa Amina.
Mtoto wako huyo?
Yes babe.
Mbona kama ni yeye mwenyewe?
Eh?
Mbona kama ni yeye mwenyewe?
Kwamba
Yaani yeye mwenyewe mtoto wako. Mzuri, mzuri, mzuri.
bana, hebu tuendelee na mambo yetu. Si ushamuona? Ndo katoto ketu aka. Kwa sasa hivi anakuwa ni mtoto wetu mimi na yeye, si ndio? So mbona wanipi hongera kama nimezaa mtoto mzuri?
Mtoto wetu mzuri sana. Mzuri sana, mzuri sana. Ila
Maisha yanaweza kukupa maradhi.
Kwa ndo hivyo, ndo binti yangu anaitwa Amina. Ila kwa sasa sipo naye nyumbani kwangu. Nimempeleka kwa baba yake, na ndio maana hata mimi wakati huu nipo na uhuru wa kuwa na yeye hapa.
lengo la kumpeleka kwa babake ni nini wakati ulikuwa unaishi naye?
Kiukweli nilikuwa bado natamani kuendelea kukaa na mtoto wangu.
Ila kwa hichi kilichompata imebidi tu nimpeleke kwa baba yake. Binti yangu ni mjamzito babe.
Yale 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 yale. Ndio umempeleka kwa babake, lengo ili iweje?
Lengo la kumpeleka mtoto kwa baba yake, najua dhahiri kwamba baba yake atatumia nguvu kubwa sana kumsaka huyu mwanaume aliyeharibu maisha ya mtoto wetu. Ndio maana nimemkabidhi kwake ili iwe rahisi tu kumpata huyo mtu.
Kwani huyo babake ana nyadhifa gani? Ni mgambo, ni mwanajeshi, ni polisi au ni mjumbe, pengine ana cheo chochote?
Babe bwana, hebu achana na hizo habari. Sasa hapa tutakuwa tunamjadili mtoto tu.
Na la mtoto nalo la muhimu sana. Kwa nini mtoto wetu apewe mimba na vijana wa hovyo kama mimi? Eti kama mimi. Kwa nini apewe mimba na vijana wa hovyo? Na hilo jambo la kumtafuta huyo mtu ambaye amempa mimba na kuahidi, nikimkamata huyo mtu ambaye amempa mimba binti yako nitamuua. Haiwezekani amharibie future mtoto wetu.
Asante babe. Nafurahi sana kuona na wewe limekuuma na unalitilia mkazo.
Limeniuma sana sana, limeniuma sana.
Selina, hivi unafikiria nini juu ya hiki kinachoendelea? Ina maana haya yote yanayotokea ni kwamba wewe umealivia kabisa kuyafanya, si ndio? Wewe ni wa kuzungumza zile kauli siku ile. Unajua, mimi nilimtafuta Six kwa lengo la kwamba tukutane watu watatu. Nikiwa namaanisha mimi, wewe pamoja na yeye. Kama rafiki yangu ambaye namwamini na tunaweza tukazungumza na tunasaidiana mambo mengi. Nikahitaji tukae ili tuzungumze juu ya hili swala la mimi na wewe kutokana na hiki ambacho kinatokea hapa katikati. Kwa sababu sijapata mrejesho wote kutoka kwa dada yako. Nikaona hapana, hili jambo niweze kulisolve mimi mwenyewe kwa sababu hata wakati tunatongozana tulitafutana mimi na wewe. Sasa namleta Six pale tuongee, mwisho wa siku wewe unatoa maneno ya kunidhalilisha mimi mbele ya rafiki yangu. Wewe unasema kwamba unitaki mimi. How come? Yaani kikawaida tu, kirahisi rahisi tu, simply kwamba Kevi, me I don't want you. Kwamba unitaki mimi. Kivipi?
Hivi Kevi, uambiwa mara ngapi kuwa upendwi ili uweze kuelewa? Mara ngapi nimekwambia sikupendi? Mara ngapi nimekwambia hisia zangu hazipo tena kwako? Lakini unakuwa mgumu kuelewa. Nisha kuweka wazi kwa kila kitu kwamba mimi sasa hivi kuna mtu wangu nipo naye kwenye mahusiano. Na huyo mtu hivi karibuni tunaenda kuoana. Lakini wewe unakuwa mgumu kuelewa, sijui una shida gani? Alafu kingine mimi nashindwa kukuelewa. Kwa hiyo ile siku yani ulizunguka kote ukakosa mtu mzima mwenye akili zake timamu aje kutusuluhisha. Unaenda kumchukua sijui yule rafiki yako, sijui nani yako, sijui mshikaji wako aje atusuluhishe kwa kipi kwa mfano. Kwa hiyo haya sasa tuseme ndio ulimleta ile siku ukamwelezea makosa yangu, sijui nini nani asuluhisha haya. Kipi ulipata? Au ulipata faida gani? Yaani ulichokipata pale mimi naona tu ni kujidhalilisha. Labda nikwambie hilo. Na kingine nikusisitizie Kevi, mimi narudia kwa mara nyingine. Mimi sikutaki, sikuhitaji wala sikupendi. Kama nilikuwa nakupenda ni kipindi hicho. Na nakumbuka kipindi unakuja kumtongoza wewe. Mimi tayari nilikuwa na mtu mwingine lakini ikabidi tu nikukubalie. Kwa hiyo hata mwingine niliye naye mimi wewe nimekutema kama nilivyomtema yule nikakukubalia wewe, na wewe nimekutema nimemkubalia yule mwingine. Kwa hiyo sasa hivi nakwambia babangu, naomba unielewe. Mimi sikupendi wala sikutaki.
Hivi unajisikia kile kitu ambacho unachokiongea? Umejaribu kuyasikiliza maneno yanatoka kwenye kinywa chako ukayaweka kichwani ukajua ni kwamba yanaenda kichwani kwako kufanya nini? Wewe leo kusema kwamba huna hisia na mimi? Ina maana hapo kabla tulivyokuwa tukikutana kwenye mambo yetu ya kushiriki mapenzi, ulikuwa unatumia nini mpaka unapata stimulate ya kushiriki na mimi? Kwa nini ulikuwa unashiriki na mimi kwa hisia zote? Alafu sasa hivi unaniambia kwamba hisia zako ziko kwa mtu mwingine. Huyo mtu ni nani?
Halo?
Halo?
Nakuhitaji geto sasa hivi.
Sasa hivi?
Yes, nina maongezi na wewe ya muhimu sana. Na naomba uanze kuja sasa hivi ili usichelewe kufika.
Haya sawa, nakuja. Muda sio mrefu nafika hapo.
Changamka.
Samahani. Dada amenipigia simu na anahitaji nyumbani sasa hivi. Kwa hiyo kama vipi itakuwa siku nyingine.
Maisha yamekosa dhamana, unaweza toka leo hivyo tuishi salama.
Yaani mimi katika maisha yangu Mtu akinikela au akinizingua ni lazima nimwambie ukweli wake. Na wewe hapo nataka nikwambie ukweli wako. Ile juzi umenikela sana na umeniuzi sana. Mimi nimeitwa na rafiki yangu mimi ambaye ni mpenzi wako ili nije niwapatanishe muwe kitu kimoja, lakini wewe umekuja kuzingua. Yule ni rafiki yangu, halafu mimi nilikuwa sijui kama wewe una date naye yule. Nilikuwa sijui kabisa kama rafiki yangu yule ni mpenzi wako wewe, ndio maana nilikutongoza. Halafu wewe ulitaka kunitaja pale ili iweje? Sasa wewe lengo lako lilikuwa ni nini? Ulitaka tugombane mimi na rafiki yangu? Ulitaka pale damu zimwagike? Halafu isitoshe rafiki yangu anakupenda. Halafu wewe unaanza kudiriki kusema Six nakupenda, Six nakupenda, unanipenda kweli wewe? Halafu pia tena umetoka pale umeenda kumwambia dada yangu kwamba unataka mimi nikuoe. Hivi wewe una akili kweli? Zinachaji humo kichwani mwako? Yaani wewe, yani kama ungekuwa unanipenda basi ungekuwa unanisikiliza kitu gani ambacho ninachokitaka, ila sio kujipangia vitu kama vile.
Sikia Six, nikwambie. Mimi hapo unavyoniona hivi, hisia zangu zote zipo kwako na mapenzi yangu yote yapo kwako, na si kwa yule Kevi unayemzungumzia hapa. Nikiwa namaanisha hivi, nakupenda wewe na si Kevi. Na ile siku nilikuwa nataka nikutaje ili Kevi huyo rafiki yako ajue kama mimi na wewe ni wapenzi, ili aweze kuachana na mimi, mimi na wewe tubakie huru.
Eti sikiliza Six, kusema ukweli hisia zangu zipo kwenye moyo. Wewe nisikilize wewe. Tena acha upumbavu. Nisikilize. Wewe ni mpenzi wa rafiki yangu na mimi nilikutongoza tu kwa sababu nilikuwa sijui kama rafiki yangu wewe ndo mpenzi wake. Kama unanipenda kweli natakiwa unisikilize. Mimi siwezi kukuoa wewe. Rafiki yangu bado anakupenda, na isitoshe rafiki yangu ameniambia hivi, anataka amtafute huyo mwanaume ambaye anafanya mapenzi na wewe, na huyo mwanaume ni mimi. Kwa hiyo mimi sitaki kugombana na rafiki yangu kwa sababu yako wewe, na unataka kuolewa na mimi. Yaani mimi naanzaje kumuoa mwanamke ambaye ni wa rafiki yangu? Inaingia akilini hiyo? Sasa naomba unisikilize. Kama unanipenda kweli, tuwe tunafanya mapenzi kisela.
Maisha yamekosa dhamana, unaweza toka leo hivyo tuishi salama.
Hivi unajisikia kabisa? Unajielewa unachokiongea? Yaani kabisa unaongea kwa ujasiri na sura imekukauka. Eti ukiwa unanimisi, unipigie simu tunaruka kisela. Hivi unanichukuliaje kwa mfano? Hivi unaniona mimi ni mtu wa kuruka kisela na wewe? Hivi unanichukulia mwanamke wa aina gani labda? Hivi ulivyokuwa unanichezea chezea unanibidua bidua ulikuwa unafikiria nini? Sasa sikiliza babangu nikwambie iko hivi. Iwe kiuchawi, iwe kwa kuvunja nazi njia panda, iwe kwa kudra za Mwenyezi Mungu, iwe kuwekewa kisomo, iwe kwenda kwa mchungaji, na kuambia Sikistoni utanioa taka ustake.
Na mimi nasema hivi, iwe kwa uchawi, iwe kwenda kwa mganga, iwe kwenda kwa mchungaji, iwe kusomewa kisomo, siwezi kukuoa wewe na wewe huwezi kuolewa na mimi. Kwa sababu gani? Wewe ni mpenzi wa rafiki yangu. Sijui unanielewa? Na mimi nilikutongoza wewe kwa sababu gani? Nilikuwa sijui kama rafiki yangu anatoka na wewe. Ilikuwa ni bahati mbaya tu imejitokeza katika mihangaiko ya ujana, lakini mimi siwezi kukuoa wewe.
Maisha yanaweza kukupa maradhi, maisha yanaweza
Ehe. Hapo hapo. Yaani nashukuru sana Mungu bora nimekutana na wewe. Nimetoka huko nakotoka, nimetoka kugombana na bwanangu. Chanzo kikuu ni wewe hapo. Nishakwambia sikutaki, sikupendi, lakini hutaki kusikia. Yaani mimi nashindwa kukaa chini na mpenzi wangu tujadili vitu vya maana, tujadili vitu vya msingi kuhusiana na mahusiano yetu. Tunashinda kutwa tumekaa tunakujadili wewe. Kwani wewe ni nani babangu? Labda nikuulize hivi. Na kingine sikia nikwambie, Kevi, kama kuna kitu unanidai, kama kuna kitu chochote umewahi kunihudumia pindi tupo kwenye mahusiano, baba, kama unakitaka niambie nikupe. Nimechoshwa na hizi mambo zako. Naomba uniache nipumue na mpenzi wangu, niache nile lala mstarehe babangu, shida iko wapi? Sasa sikia nikwambie, kuanzia leo hii mwanzo na mwisho kufuatilia mambo yangu. Fata yako ni fate yangu. Mimi na wewe hatuna mahusiano tena. Mimi na wewe hatuna mapenzi tena. Mapenzi yalikuwa kitambo, sio sasa hivi. Niache baba ni enjoy penzi langu jipya.
maisha yanaweza kukupa maradhi, maisha yanaweza kukufanya uitwe jambazi, maisha yanaweza kugombanisha na ndugu, maisha yamekosa dhamana, unaweza toka leo hivyo tuishi salama.
Umeshauona wanaume wangu?
Mbona sikuelewi baby?
Nakuuliza, umeshauona ulijali wangu?
Ndiyo, nimeuona. Kwani nani alokuambia wewe sio lijali mpaka hadi unaniuliza mimi?
Kwa sababu ile siku ulisemaga, oh, wewe jogoo hapandi mtungi, wewe ni mwanaume suruali, wewe mwanaume unakimbia wanawake. Mimi uliniambia hivyo mimi.
Ha, mimi huyo? Aka. Awe labda utakuwa umenifananisha, sio mimi. Siwezi nikakwambia vitu kama hivyo.
Ilikuwa hivi.
Yaani mimi kujimaliza kote kule, kumbe wewe mwanaume suruali. Yaani jogoo hapandi mtungi kabisa. Wewe ni mwanaume lijali kweli zimetimia. Ulivyonitumia na hela oti oh, njoo geto, nikajua una show kali. Nikajua kweli wewe ni mwanaume zimetimia, wewe ni mwanaume lijali, kumbe hata hamna lolote. Jogoo hapandi mtungi kaka. Kama hivyo kutembea mtaani mtu anajua huyu ni mwanaume, kumbe mwanaume suruali au una lolote.
Maisha yanaweza kukupa maradhi.
Kwa nini unamdhalilisha huyu mkaka wa watu na kumtolea maneno ya ajabu ajabu? Eh? Unamwambia sijui mara jogoo hapandi mtungi, mara yeye sio mwanaume, eh? Mara sijui ni mwanaume suruali. Hayo ni maneno ya kumtamkia mtu kweli? Na isitoshe, angalia sehemu ambayo unamtamkia maneno hayo, ni sehemu ya wazi ambayo kila mtu anapita. Unafikiri watu wanaokusikia unamtamkia hayo maneno, eh? Wanamchukuliaje huyu mtu? Kwa nini unakuwa na tabia mbaya kiasi hicho? Huoni kwamba unamdhalilisha? We kijana, nini kinachoendelea kati yenu?
Naam. Unajua mimi na huyu mwanamke, yani kitu ambacho kinaendelea ni kwamba huyu ananizalilisha tu, tuseme kiufupi, yani
Kiukweli vitendo unavyovifanya ni vya udhalilishaji. Hakika hiyo tabia uliyoanzisha ni tabia mbaya.
ananizalilisha mimi huyu.
Ah. Baby, ule ulikuwa ni utani, mimi nilikuwa nakutania tu. Yaani yale yalikuwa ni matani, mahaba. Si unajua wewe unapendaga matani. Ile siku mimi nimekuja kunifanyia baby surprise, kuja kuangalia hamna kitu. Nikafurahi mwenyewe na mimi nilikuwa nakutania. Kwa hiyo ule ni utani.
Eti nilikuwa nakutania. Sasa ndo uniseme njiani watu wanapita kabisa hivi unanisema kwamba oh, Sixtoni sio lijali, Sixtoni mwanaume suruali, Sixtoni anakimbia wanawake. Uone kama ulikuwa unanizalilisha pale, unanivua nguo. Ile siku nilikuwa nimechoka tu, na ndio maana leo nimekuita tena nije nikupe vitu. Nadhani umeshaniona. Halafu ile siku unaniambia pale kwamba mimi sio lijali, kuna jamaa aliingia mwenye manywele. Yule ni nani yako? Au atakuwa ndo mume wako?
Wa! Aka! Hata sio mume wangu yule. Yule ni anko wangu.
Halafu wakati pale nataka kujielezea kitu ambacho kilichokuwa kinaendelea pale, kwa nini ulikuwa unaniziba mdomo? Na baadaye alikutoa mkuku mkuku kama mke wake.
Yaani mimi nilikuwa nakuziba mdomo ili usiongee. Kwa sababu mimi nilikuwa sitaki anko ajue kama mimi na wewe tuna mahusiano. Angejua angenisema yule. Isitoshe, mimi nimemaliza form 4, nasubiria matokeo. Kwa hiyo angesikia vile, angenisema sana. Na kuhusu swala la kunitoa mimi mkuku mkuku, yaani yule ndo jinsi alivyo. Yaani maisha yake ndo yako vile, yaani yupo lesi. Kwa hiyo hata usiwe na wasiwasi.
Yaani ulioyaongea yanaingia akilini lakini yanatoka. Mjomba wako yule
Yule ni mjomba wangu. Kwanza usiongee hivyo, unanikosea. Hivi mimi nawezaje nikatoka na mjomba wangu kweli? Unanikosea bana babe.
ndo akuvute vile mkuku mkuku, mnaenda nyumbani kama mme wako.
Ah, hivyo nikuolesha mara ngapi lakini? Mimi siwezi nikaolewa na mwanaume kama yule. Isitoshe yule ni mjomba wangu, hata kama ndio ungekuwa kweli na uhitaji na mwanaume. Yule kweli ni mwanaume. Katika idadi ya wanaume na yule unamuita mwanaume. Basi tu kwa vile ni mjomba wangu. Kwanza hana lolote.
Maisha, maisha, maisha yanaweza kukupa furaha. Maisha, maisha, maisha yanaweza kukupa karaha. Maisha, maisha, maisha yanaweza kukupa heshima. Maisha, maisha, maisha yanaweza kukushushia heshima.